Tunaendelea na suala la tano katika miongoni mwa asila kwenye kitabu yetu ya AL-FIQHU ALMUYSSAR ALA ARKAN AL-ISLAM. Na suala hili la tano linafungamana na shahada, na shahada ndiyo anwani ya mtu kuwa Muislamu. So mtu akiingia katika Uislamu fi awwali yawmi au fi awwali al-amri, unamlakinia shahada mpaka useme nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomtuma Muadh bin Jabal kwenda Yemen, amemwambia innaka ta'ti aqwaman min ahli alkitab, huku utawakuta watu waliopewa vitabu, Mayahudi na Manasara. Falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi, iwe kitu cha kwanza ambaye utawailingania na kuwaita shahadatu an la ilaha illa Allah, iwe ni shahada. Fa idha fa'alu dhalika, wakifanya hivyo wakifahamu, sababu Allah asema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kitu cha kwanza ama sharti ya kwanza miongoni mwa shurut ya shahada ni kwanza kuifahamu na kujua ilman yaqinan, ujue kabisa maana ya la ilaha illa Allah, sababu mengine yote hayatosihi wala haitofaa kama hii kalimatu shahada, neno la shahada haijasihi, haijatimia na mtu hakuelewa vizuri. Kisha baada ya hapo, fa'alimhum anna Allaha faradha alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, wajulishe kuwa Mwenyezi Mungu amewafaradhia kuswali sala tano kila siku, kisha akaelezea zaka. Katika hizi aya ambazo tulizozisoma, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam amemwambia babake na watu wake, innani bara'un mimma ta'budun, mimi niko mbali na mnayoyaabudu. Sababu shida kubwa ilikuwa ni ibadatul asnam, bal wakawa wanampiga vita kijana huyu mdogo ambaye haridhii vile babake pamoja na watu wake kila siku wanaenda ibada ya vitu visivyokuwa na uwezo yoyote, mpaka kisa zote yote, yani tunajua vile yale yaliyotokea. Illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, akamwambia isipokuwa yule aliyeniumba mimi kuanzia mwanzo, ay khalaqani min awwal al-amr, aloniumba mimi kuanzia mwanzo, huyo ndio mimi, fa innahu sayahdini, ndio atakayeniongoza. Bado ni mdogo. Wajaalaha kalimatan baqi, hiyo neno akalifanya kwa vile ndio aliyoweka, ndio msingi aliyoweka, ni neno iliyobakia kwetu sisi mpaka siku ya mwisho, ni la ilaha illa Allah, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo katika hili suala tunataka kujifunza na kufahamu shahadatu an la ilaha illa Allah. Kwa hivyo sail anasema madalilu ala shahadati an la ilaha illa Allah, dalili ni alhujjatu walbarahin, hoja na thibitisho ya shahada ni nini? Taban dalili hiyo inatoka kwenye Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio hujja kubwa. Mtu aweza kukupa mfano akakutolea kisa au hata akakuonyesha yani practically kwamba hii ndiyo dalili, lakini dalili ya hakika ambao ushahidi wake ni wa moyoni ni ikiwa imetoka kwenye Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili ya shahada ni hii aya iliyoko katika suratu Al-Imran aya 18. Wala haimaanishi ni hii aya peke yake.
Hii ulama wanaita ni shahadatul a'zam. Allah asema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, ni dalili. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Yale yote ambayo wanayoyaabudu yote ni batil isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii ya Mtume tuliyosoma ya Muadh na hadithi zingine chungu nzima, lakini ad-dalilu qawluhu ta'ala, ameleta hii aya kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe hahitaji mwingine amtolee shahada, amtolee ushahidi, anajitolea yeye mwenyewe ushahidi. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa, anatoa ushahidi Mwenyezi Mungu kuwa hakuna mwingine mwenye haki ya ibada isipokuwa yeye. Hii inaitwa shahadatu dhati lidhati, yaani mwenye kutoa huyo ushahidi ni Mungu mwenyewe muumba, ambaye yeye ndio kila kitu, na hii inaitwa shahadatul a'zam. Wa kafa billahi shahida, na anatosha Mwenyezi Mungu, hakuhitajika ushahidi mwingine isipokuwa ushahidi wa Allah tabaraka wa taala. Shahida Allahu biha linafsihi, ameshuhudia Allah tabaraka wa taala juu ya nafsi yake. Neno la shahida katika lugha ya Kiarabu ni bayana na qada, akhbara, yote ni maana moja. Allah amebainisha kuwa hakuna mwingine, Allah amehukumu kuwa hakuna mwingine isipokuwa yeye. Wa akhbara, na akatolea habari, akainform, akafahamisha annahu la ilaha illa huwa, hakuna mwingine isipokuwa yeye. Na la ilaha ni neno ambalo kwamba yani tuqarriru aslu din, ndiyo inathibitisha jambo la kwanza katika dini, wa huwa at-tauhid. Mara nyingi ulama al-aqida, walimu wa aqida wanawaambia, wanasema at-tauhid awwalan, kabla hujasema lolote, yani zungumza chochote, kwanza sahihisha aqida yako na imani yako kuwa ni safi, la based on la ilaha illa Allah, imefungamanishwa na la ilaha illa Allah. Ikitimia hiyo, basi utakuwa umeepuka na kila aina ya shari na kila aina ya ovu. Na insha Allah, idha kana mathalan baada wafatika, ikiwa umekufa na wewe labda huna amali nyingi, hilo neno litakutoa katika moto ya Jahannam kisha ikupeleke peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye neno lake la mwisho, pumzi yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah, huyu ataingia peponi. Innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lah, hao wengine ambao nyinyi mnawaabudu, aidha iwe ni ibada ya malakun muqarrab, malaika, kwa sababu kuna wale walikuwa wanaabudu malaika, au nabiyun mursal, kama wale wa Kristo. Sasa wao wanaabudu Nabiyullah Isa alayhi salam, wasema kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana, wanakusudia Mtume Isa alayhi salam, na wengine wanaabudu al-awliya, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal wala waliyun min al-awliya, mahma takun. Wewe namna utakavyosema useme kuwa fulani ni waliyu min awliya illah kwa itikadi yako, lakini kumbuka la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin, hakuna ambaye anayefaa kukusudiwa kwa ibada isipokuwa Allah tabaraka wa taala, waliyadhu billah. Hakika wale mnayowaomba min duni llahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaba, hata inzi hawezi kuumba. Hao wanaowafikiria kuwa Wako na uwezo. Juzi nafikiri jana umeona Trump vile, sikia sauti tu ya kitu fulani, mtu mzima huyo anayejifanya jeuri na kibri, wallahi ametembea na magoti, watambaa na magoti kama mtoto aliyozaliwa leo. Uwezo iko wapi? Kibri yote iko wapi? Mwenye uwezo ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Hapo ndipo utakuta kwamba sasa kumbe mambo ni hakika, mwenye kucontrol si mwingine isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Shahida Allah, ameshuhudia Mwenyezi Mungu, annahu, kwa yeye amru shani, la ilaha illa huwa, la ma'buda bihaqqin fil wujudi illa huwa, hakuna ibada ama mwenye haki ya ibada aliyoko, hakuweko wala hatakuweko katika hii kaun, na hata fil mala'i al-a'la, uko juu, isipokuwa ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Na hiyo ndio title yake, title ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini sisi tunakuwa na msimamo na hata kupigania kalimatu shahada, wajaalaha kalimatan baqiya litakuna kalimatu llahi hiya al-ulya, neno la Mwenyezi Mungu liwe juu, naye ni kalimatu shahada, kalimatu al-haq, ambayo inapambanua baina ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu, wal iyadhu billah. Wal malaikatu, pia malaika wameshuhudia. Ushahidi wa malaika ni ushahidi wa hakika. Kivipi? Kwa sababu wao ni maamurin, ni watu viumbe ambao Mungu anawaamrisha, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wao hawamuasi Mwenyezi Mungu na wanafanya yale walioamrishwa. Kila malaika pale alipoagizwa na kuamrishwa na Mwenyezi Mungu ndio wamesimama. Wao pia wameshuhudia kuwa hakuna mwingine isipokuwa ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Wa ulul ilmi, na wale ambao waliopewa al-ilm. Hawa waliopewa ilmu ni al-anbiya wal ulama al-amiluna billah, mitume wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, pamoja na ulama ambao katika ilmu yao ni ilmu nafi. Wao wenyewe ni mfano, ni kielelezo kwa wengine. Wao ni wasomi, lakini ni kielelezo na ni mfano kwa wengine katika kutekeleza. Sio mashekhe ambao wako nyuma ama mashekhe ambao ni maslaha. Alulama alamiluna billah, ambao wao kwa sababu wako maustadhi na akina maalim na mashekhe ambao wao hukufanyia mambo kuwa mepesi na kukusaidishia, hata kama ni suala la yani kuoa, haangalii sheria, yeye atakufanya tu na nikahul masafa. Tumekuja na msichana, basi mimi natosha kwa nini? Wali anakufanyia mambo kuwa rahisi, na mengine mengi ambao yaweza kuwa inafanyika, waliyadhu billah. Hata shirki saa nyingine yaweza kuwa inafanywa na wao, wanakata hirizi. Na hakuna kitu ambacho kwamba chenye kubatilisha la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah. Awwalu shay min nawaqid la ilaha illa Allah ni ashirk, waliyadhu billah. Mtume anasema man allaqa tamimatan faqad ashraka, mtu akivaa hirizi faqad ashraka, hakika yeye amemshirikisha nani? Allah tabaraka wa taala. Hao sio ulama sasa. Qaiman bilqisti, Allah tabaraka wa taala alosimamia kwa uadilifu fi jamii af'alihi wa tadbirihi li khalqihi, ndio aliyosimama katika usawa na uadilifu juu ya vitendo vyake pamoja na kupanga kwake. Sisi tunaishi tu, tunaamka kisha tunaanza maisha siku, ikifika jioni tunakimbia nyumbani. Nani anayetupangia? Mwenye kucontrol ni nani? Hii usiku na mchana vile inavyopishana, nani ana control? Sisi tunaishi tu, ni Allah tabaraka wa taala. So hivyo anapeleka mambo yake na kupanga.
Allah tabaraka wa taala qaiman bilqist, imesimama kwa uadilifu na usawa. La ilaha illa huwa, hakuna mwingine isipokuwa yeye, Al-Aziz Al-Hakim, ambayo ndio mwenye nguvu na mwenye busara. Hiyo ni aya kubwa kabisa miongoni mwa al-ayati fil Quran allati tadullu ala wahdaniyati llah, inayoonyesha upweke wa Allah tabaraka wa taala katika suratu yani Al-Imran aya 18, ambao Mungu mwenyewe haihitaji ushahidi wa mtu mwingine, amejishuhudia annahu la ilaha illa huwa. Ma maana la ilaha illa Allah? La ahadun yastahiqu al-ibadata haqqan illa Allah wahdahu wa kullu ma yu'badu min dunihi fahuwa batil. Kisikia la ilaha illa Allah, manake hakuna mwenye haki ya ibada isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake, na kila kinachoabudiwa min dunihi, badala yake, fahuwa batil, ni batil. La yud'a illa Allah, la yudhbahu illa lillah, wala yatawakkal illa ala Allah. Ikiwa ni kuomba, unamwomba Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kuchinja, unachinja kwa jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La yutawakkalu illa ala Allah. Kama ni kutegemea, hakuna mwingine. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anayetutosheleza sisi ni Mwenyezi Mungu. Wewe usishtuke, usibabaike kwa kuwa umepatikana na hali mpaka ukawa unafikiria labda kuna mwingine anaweza akakunasua na akakutoa katika hali yako. Wewe elekeza maombi yako kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na useme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hakuna anayetutosha isipokuwa mwenye kututosheleza ni Allah tabaraka wa taala. Na hiyo ndiyo maana ya kihakika ya kiundani kabisa ya la ilaha, la ma'buda bihaqqin fil wujud illa Allah. Hakuna ibada ya sawa ya kweli isipokuwa ibada ya Mwenyezi Mungu, mwenye kuombwa ni yeye katika kuweko, kwa sababu Allah mawjud. Na kuna adilla kathira, kuna dalili nyingi ya kuonyesha adilla aqliya na adilla qur'aniya ambayo inaonyesha Mungu yupo. Kwa hivyo maana ya la ilaha ni la ma'buda bihaqqin illa Allah wahdahu. Kam arkanu la ilaha illa Allah? Jua arkanu al-Islam ni khamsa. Uislamu umesimama kwa nguzo tano. Je, la ilaha illa Allah naye iko na nguzo ngapi? Laha ruknani, iko na nguzo mbili. Huma an-nafyu wal-ithbat. La ilaha iko na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni la ilaha, yani ni kukanusha kuwa hakuna ilah. Ilah ni maabud. Tauhid iko na sampuli, iko yani ni vigawanyo vitatu: tauhidu al-rububiyya, tauhidu al-uluhiyya, tauhidu al-asma'i was-sifat. Tauhid ar-rububiyya bianna huwa al-malik huwa al-mudabbir, Mungu ndio mfalme na ndio mwenye kupanga na ndio aliyoleta kila kitu. Sasa tauhidi ya pili ndio ambao wengi wamepotea, kwa sababu hata hawa wasiokuwa Waislamu, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ni Mungu. Wanajua kuwa Mwenyezi Mungu yuko, hata wakiwa wameshirikisha mambo kadha wa kadha. Lakini tauhid ambao watu wametofautiana ni tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya, ilahiyatullah tabaraka wa taala, kwa Mungu ndio maabudul haq. Sasa ya kwanza, sehemu ya kwanza ya la ilaha ama nguzo ya kwanza ni an-nafyu, nafyu al-ibadati an kulli ma siwa Allah, ukanushe kwamba ibada ya wengine haifai. Waita lugha yote utakayotaka, sema ni feki, ni haram, ni kufr. Taban ni kufr, wal iyadhu billah. Ukikusudia Mfano kiumbe miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu kwa njia yoyote. Kwa mfano mkusudie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shay'a bihaqi Muhammad, bihaqi nabii sallallahu alayhi wasallam. Na wengi wanawakusudia wale wanaowataja wao kuwa ni mawali walio kaburini waliokufa, kama Sheikh Abdul Qadir Jailani, kwa ni Sheikh mashaallah saleh, mtu mzuri, lakini wengine wamembadilisha mpaka wakawa wamemfanya kwa yeye ni nani? Ala martabati al-ilah, amemfikisha daraja ya nini? Ya kuwa yeye ni maabud, yutawassal bihi, unapitia bijahi Sheikh Abdul Qadir Jailani, mtu anaomba. Na wengine wako na mashekhe wao pia na watu wao na mawali wao. Ala inna awliya la khawfun alayhim wala hum alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale ambao walioamini na ni wacha Mungu. Na huo uwali hakuna ambaye anaweza anatolea ushahidi, Mungu mwenyewe ndio anajua. Ina wali ya kama wewe ni wali ama si wali, anayejua ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo rukni ya kwanza ya la ilaha ya shahada ni an-nafyu, ukanushe hakuna mwingine mwenye haki ya ibada isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Sehemu ya pili ni al-ithbat, la ilaha illa Allah. Ithbatu al-ibadati lillahi wahda, kuwa unathibitisha kuwa ibada ni yake Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mwingine. Udhkur shurutu la ilaha illa Allah, taja masharti ya la ilaha illa Allah. Tunaswali kwa mfano, na sala ina masharti. La ilaha pia ina nini? Ina masharti. Sharti miongoni mwa masharti ya sala ni at-tahara. Kitu cha kwanza ni nini? Wewe umeona mtu ameingia direct msikitini na hana wudhu, kwanza lazima afanye nini? Atawadhe, ndiyo sala haiwezi kusihi illa bitahara. Sharti ya pili ni dukhulul waqti. Kwa mfano muadhin aadhini kuanzia siku moja, mzee mmoja ameshtua muadhini saa 4 mchana, mpaka watu wamefikiria ni kiama ama ni vipi? Watu wako makazini, kila mmoja yuko mahali pake. Mzee ameshtuka tu, amefikiria amefika dhuhur, sio? Akaja msikitini akaadhini. Huwezi kuadhini mpaka ifike ile wakati, na sala miongoni mwa masharti yake ni dukhulu alwaqti, mpaka ingie wakati. Pia la ilaha illa Allah iko na masharti yake. Sharti ya kwanza, ingawa shekhe yeye ameanza na alyaqin, lakini sharti ya kwanza ni alilmu. Fa'lam annahu an ta'rifa ma'naha, ni ujue maana ya la ilaha illa Allah. Na maana yake tumesema ni la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye haki ya ibada isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa vile huwa tunatumia wakati dakika 15, inshallah haya masharti ndio tutaanza naye kesho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla an yuwaffiqana bima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.